Uongozi wa Yanga kwa kweli tumepokea kwa masikitiko taarifa ya msiba wa Kenneth Kaunda, rais wa kwanza wa Zambia, mmoja wa wapigania uhuru wa mataifa mengi katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika na bara la Afrika kwa ujumla. Sisi kama Young Africans tunamkumbuka sana Kaunda kutokana na uwanamichezo wake. Kama unavyokumbuka timu ya taifa ya Zambia ile ilikuwa inaitwa KK11, maana yake Kenneth Kaunda 11, ni moja ya timu zilizokuwa tishio kubwa sana kwenye bara la Afrika kwenye mpira wa miguu. Lakini pia sisi kwa kutambua kwamba ni mmoja wa wapigania uhuru na kwa minajili ya klabu yetu ilivyokuwa imeanzishwa klabu ya Yanga, unaona jengo hili lilijengwa na marehemu Abeid Amani Karume, lakini pia eneo la uwanja wa Kaunda sehemu ni sehemu ambayo tulitoa kwa heshima ya Kenneth Kaunda, kwa maana tukampa eneo la uwanja, na sisi tuendelea kumkumbuka, na ili kumkumbuka zaidi uongozi wa Yanga nadhani tunavyoendelea kuukarabati uwanja na kurejesha katika hali ya kawaida ni sehemu ya kudumu ya kuendelea kumkumbuka kiongozi huyu mpigania uhuru wa taifa la Zambia na mataifa mengine ya Afrika, kwamba uwanja wa Kaunda ambao upo kwenye makao makuu ya klabu utaendelea kuimarishwa na utaendelea kuwepo na vizazi vitaukuta na kujua kwamba mmoja ya watu ambao walikuwa wanathaminiwa kwenye michezo na klabu ya Yanga ni pamoja na Kenneth Kaunda ambaye uwanja huu umeitwa jina lake.